Asanteni sana. Naitwa Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Na unajua mimi kuna kitu imeniuma sana kukuja kuongea, sababu sisi kama watu wa Western tuko na viongozi wetu. Jirongo ni mtoto wetu. Kitu ya kustuka ati Jirongo ati alikuwa anaenda Western, na inasemekana kuwa Jirongo hakuwa anaenda Western. Jirongo alikuwa anaenda kwake Karen. Ilikuwaje ati gari ya hapa Country Bus, hiyo gari inajiita aje? Climax. Ati wewe kama gari inaenda Western na pia Climax ilikuwa inaenda Western, ilikuwaje hizo magari zipatane ana kwa ana? Bwana, mimi nataka kuambia serikali, mwache kuchezea watu bwana. Jirongo ameuawa, kusema ukweli, Jirongo amekulwa, na tuongee tu ukweli, Jirongo ameuawa, na tunajua Jirongo alikuwa na siri mingi ya watu wako kwa serikali, na nyinyi mnawajua ni watu wa gani siku hizi wanauanga watu. Alikuwa na siri mingi sana. Sasa saa hii mtu mwingine huyo dereva kumbavu wa Climax, sijui ni kulipwa alilipwa, akuje kuongea ati oh, Jirongo sijui alikuwa anatoka wapi akaingia wrong side, ati oh, Jirongo ndio wakaonana, anakuja kutuambia ati gari ilikuwa na 65 people. Wewe ushaiona ajali yenye imefanyika, basi imebeba watu 65, hata shahidi mwenye aliona hiyo gari kibondana hakuna. Mimi nataka kuambia watu wa Climax wale walikuwa kwa hiyo gari wajitokeze, waongee, tusikize ukweli. Serikali yezi enda kuhaya gari ya Climax yenye imekufa haitumikangi, already wameshamalizana na Jirongo, wanavuta gari yake wanaweka huko Naivasha, alafu wanakuja kutuambia ati gari ya Jirongo na Climax zilionana ana kwa ana. Bwana, mimi nataka kuambia serikali mwache ukumbavu bwana. Na mimi naambianga Waluhya kusema ukweli, hata Wamalwa alifanyiwa hii kitu, wakakuja wakatuambia oh, Wamalwa alikufa na ukimwi na alikuwa ameshamalizwa. Sasa saa hii naona viongozi wa Western hakuna mwenye ana demand ukweli wa hii maneno, na viongozi wetu wanaendeleanga tu kumalizwa, wakiona tu ako na kitu anaweza leta anamalizwa. Sasa saa hii Jirongo ameenda, na mimi mtu mwenye mimi ninaona ni next na atembea jichunge, sababu wewe ndio target, wewe ndio nasumbua serikali, wewe ndio target. Na mtoto wetu jichunge sana na hawa watu, na watatumia tu hawa watoto wetu wako hapo kwa serikali, watatumia tu kukumaliza. Sioni kiongozi yoyote wa Western mwenye anakuja kudimandi ukweli na kusema kuwa kiongozi wetu ameuawa, kiongozi wetu ameuawa, tunataka ukweli. Hakuna mwenye anajitokeza. Musalia Mudavadi amenyamaza, Moses Masika Wetangula amenyamaza, Oparanya amenyamaza, na kiongozi wa Western ambaye alikuwa former MP wa Lugari amekufa. Mimi na demand kwanza huyu dereva wa Climax ashikwe, atuambie ukweli wa kifo ya mtoto wetu, na alipewa pesa ngapi ili aende kucheza PR pale Naivasha, alipewa pesa ngapi? Sababu mimi niko na shaka sana, huyu dereva hakuna watu alikuwa amebeba, ni gari ilikuwa mimi nashuku walienda kwa yard ya Climax wakabeba gari ambaye haifanyi kazi, imekwama, wakabeba wakapeleka hapo, na wanatupigia kipindi. Huyu dereva Climax, wewe tukipatana na wewe utajibu hii mashtaka. Sababu iweje Jirongo hata kama alikuwa mlevi, Jirongo amekuwa akikunywa pombe na anajiendesha gari, sio mara ya kwanza. Na Jirongo hakuwa mlevi ile chakari ile jakari eti haoni kitu. Jirongo hakunywangi mpaka anajikojolea. Jirongo huwa anaonja tu, anaenda kwake kwa nyumba. Ni siri gani hiyo ilikuwa lazima muue Jirongo ndio hii maneno inyamaze? Mi nauliza serikali, ni nini hiyo tu mlikuwa mnataka kuua Jirongo ndio hii maneno sisi tusijue? Viongozi wetu wa magharibi, hadi lini viongozi wa Western watakuwa wanauawa bila sisi kufuatilia ni nini imewaua? Hadi lini? Hakuna mtu alifuatilia kifo ya Wamalwa, hakuna hata mmoja. Vile tu serikali ilitoa taarifa ati Wamalwa alikufa na ugonjwa wa ukimwi, ikaisha hivyo, na Wamalwa aliuawa. Saa hii wametupigia PR kwenda kwa yadi ya Climax kuchukua gari ambayo haifanyi kazi, wakachukua nyundo kwa hiyo gari ya Climax, wakagonga gonga hapa mbele, wakagonga gonga, wakagonga gonga, wakasema ati ilionana ana kwa ana. Washaiona gari yenye imeonana ana kwa ana vile inakaa? Climax, huyu dereva huyu anajua kiini mahali alitolewa akapewa hiyo gari aisafirishe wapi? Naivasha Road. Naivasha. Sisi tunahitaji haki kwa watu wetu, kwa viongozi wetu. Na mimi nataka kumwambia rais, rais, wewe ndio kiongozi wa nchi hii. Niache watu wakuwa wanauawa ovyo ovyo, na wewe ndio uko kwa mamlaka. Yaani assassination iko kila mahali. Ukikaa hivi mtu amepigwa risasi, ukikaa hivi mtu ameuawa. We elected an incompetent president who cannot protect the citizen of this country. Inakuwaje? Ama rais pia wewe tuanze kukushuku, sababu we go to the ballot to vote for a president who is going to protect the citizen. Sasa saa hii jambazi anatokea tu anaua mtu na vitu zinanyamaza. Serikali inatoa tu statement na statement ni ya uongo. Wewe rais, wewe ndio unajua serikali na wewe ndio unajua na wewe ndio unaweza fanya uchunguzi tujue nini ilimuua Jirongo. Na mimi nataka kuambia watu wetu wa magharibi, so far gari ya Climax sisi Waluhya ndio tunapandanga tukienda Western. Ninaomba watu wetu wa magharibi tu boycott hii gari inajiita Climax. Climax ianze kupandwa na watu wengine, si jamii ya Waluhya. Hatutakubali kiongozi wetu amekufa na sisi ndio tuwachangie bado kuwasafirisha, muendelee kuua watu wetu. Wenye Climax wajitokeze, watuambie ukweli. Walipewa pesa ngapi? Walipewa pesa ngapi? Wachukue gari ambaye haitumiki kwa yard, wasafirishe kule Naivasha, halafu wadanganye ati Jirongo ati alikuwa anaenda Western na gari ya Climax pia ilikuwa inaenda Western, ati ikaonana ana kwa ana. Bwana, pelekeni ukumbavu yenyu huko. And I want to call upon our community, the entire Western people, kama mnanisikia, musikate gari ya Climax, is not safe. Climax wajipange. Hamwezi huwa viongozi wetu na sisi tuangalie tu hati munapiga kipindi, sisi to believe. And the government is aware what killed Jirongo. Sisi hatutakubali, na nimemuonya George Natembeya, mimi nakupenda mtoto wetu, tafadhali na kuomba jichunge. Next target ni wewe na utamalizwa. Hii siasa umepiga hawa watu wengine, saa hii wameona wewe ni threat. Mtoto wetu utauawa, jichunge na kupea onyo.
Na viongozi yoyote wanainukanga Western huwa wanauawa. Kumbuka Wamalwa alikufa, hakuwa na ugonjwa wa ukimwi, uongo. Waliona Waluhya na wanajua, najua hata Jirongo alikuwa anaongea na Natembeya wakuje pamoja, ninajua. Lakini sasa wameona hao Waluhya wakianza kukuja pamoja, hii italeta shida, hesabu yao itakataa. Sasa afadhali tuondoe Jirongo kwanza. Mi nataka kumwambia rais, tunataka ukweli wa Jirongo na Climax. Hakuna Mluhya anapanda hiyo gari. Mwende mtafute Wakamba, mtafute Wakikuyu, mtafute jamii ingine wapande hiyo gari, ama muhamishe hiyo Climax iende kwene, inaenda kwa Wakamba, inaenda kwa Wakikuyu na mubaki na pande hiyo ya Wajaluo. Sisi Waluhya hapana. Sisi tutapanda magari ingine, lakini maneno ya Climax hatutaki. Hamwezi kupewa pesa muchukue gari ambaye haijatumika mupeleke na Naivasha Road, alafu mseme ati Jirongo serikali inajua ni nini imeua Jirongo. Tunataka ukweli, na watu ambao wana own Climax wafanyiwe uchunguzi. Tunataka watu washikwe, watuambie, hata kama ni piki, hata kama ni hii gari, niseme ni hii gari imeonana na basi, yani hiyo basi hakuna mahali inaweza jikunja, ati ilitoka tu hii bonde nini ya mbele peke yake, boneti ya mbele peke yake. Mimi ninashuku ni nyundo walikuwa wanapiga piga hapo mbele, alafu wakaiweka hapo ndio aseme gari imeonana ana kwa ana. Na kama walisema Jirongo amekufa na kwa ajali, tunataka wale passengers wenye huyo dereva alikuwa amebeba 65 passengers, which means basi hakuna siku inabeba 65 bus passengers, inabeba sika 61, 62. So alikuwa amebeba excess. Sisi tunataka tujue hao passengers wajitokeze, watuambie ukweli. Na mahali kuna ajali, najuanga passengers wanajitokezanga kuongea. Ya huyu dereva huyu tunataka kujua alipewa pesa ngapi ndiye akuje kuongea. Na tukionana na wewe dereva, wewe utajua kwa umbwa ni nje. Asanteni sana.